Nĩ ndona ena cancer ya nda ĩretwo carcinoma GIST stomach. Nĩwe ĩno. Rĩu maũndũ macio mangĩ mothe no nemwo nĩ gũtinda ngĩ disclose, no ndĩgũ confirm mũrimũ. Nyendaga tũkaingĩra thĩinĩ wa rũgano na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Rispa, uko salama kabisa?
Ndio.
Santi. Macio ũhoro waku?
Mwega biũ.
Ĩĩ, ũhoro wa matukũ maingĩ.
Kwega biũ.
Wĩna thayũ?
Ndĩna thayũ.
Thank you. Nĩtuoka. Nimekuja na nimeona watu wengi wananiambia niongee Kiswahili na nitajaribu sana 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 sana, sababu nimewakosea. Sasa hapo nitajaribu. So nimekuja haka ni kasichana, how old are you?
16.
Ka miaka 16 ambaye amediagnosiziwa na kansa ya tumbo. Huyu ndiye mama yake. And I'm very sorry tena sababu nimechelewa. Sikuwa nimepanga hivi, nilikuwa nimepanga kufika mapema, lakini nikapatikana na jambo ambalo singeweza kulizuia. So Rispa, nataka hapa utuelezee historia ya ugonjwa ambayo uko nayo.
Ndio tulikuja kujua that niko na cancer. At first hadi nilikuwa nafichwa na mama but kanijua niko mgonjwa hapa.
Hebu kwanza salimia hawa watu.
Habari yenyu, naitwa Rispa Wambui. Nilikuja kujua that niko na ugonjwa ya cancer.
Kwanza unasomeanga wapi? Wacha tu tuende pole pole. Tutafika hapo kwa ugonjwa. Unasomeanga wapi?
Nasomea St. George's.
So St. George's iko wapi?
Ni day school iko hapa karibu.
Oh, day school. Ehe.
Niko form 4 saizi but saizi siendi shule.
Uko form 4.
Ndio.
Kwa nini uendi shule?
Niliambiwa na daktari kwanza niachane na kwenda.
Sijui kwa nini wanasema hasikiki, sijui kwa nini. But naona kama kwa nini hamsikii? Hasikiki, sijui kwa nini. Yeah. Iko sawa, iko sawa. I think iko sawa. Tukaelewe tu. Tukaelewe tu. Hana sauti kubwa. Hana sauti kubwa kama mimi. But I know mnamuelewa. Haka ni katoto kadogo ka 16 years. Na unasikia kana explain venye kaliambiwa kako na kansa ya tumbo. Na nimeangalia hizi makaratasi. Unajua Rispa, watu wakikuona hivi hawawezi amini wewe ni mgonjwa. Mtu huyo mwenye anakutazama hapo, mwenye anasemanga hakuna mtu mrembo hivyo anaweza kuwa mgonjwa, utamwambia aje?
Naweza mwambia that
Ongeza volume kidogo.
naweza tu mwambia that kugonjeka si kukua wazimu, inamaanisha tujiachilie. Juu hadi nywele ina change color, haimaanishi tutajiachilia tu hivyo juu umegonjeka. Bado unafaa kuendelea tu na life.
Wow. Na saa hii huendangi shule.
Ndio.
Kwa hivyo hata mtihani hutafanya.
Sijui kama nitafanya.
Term 1 ulienda?
Eh.
So hii second term ndio hujaenda shule. Unashindanga tu huku na saa zingine uko hospitali.
Ndio.
Pole sana mama. Sasa unajua wewe huhitaji watu wengi, unahitaji watu 2600 wakupee kila mtu thao thao, ukuwe umeenda India. Sababu 2.6 ti mbeca nyingĩ arata akwa. 2.6 nĩ ithuĩ tũgwĩcokanĩrĩria. Ũririkane atĩ we wĩna ciana na ciana ciaku ciĩna thayũ na ciĩna ũgima wa mwĩrĩ. Uge kana ta gaka gagwĩtwo Rispa nĩ ũgũkanyitĩrĩra tu. Arata akwa niĩ ngwenda tu kũmũthaitha o kĩrĩa wĩnakĩo ũtukũ wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩatũma Mwathani akũime toro, kĩrĩa gĩatũma Mwathani akũime toro nĩgetha ũkorwo wĩ haha, nĩgetha ũnyitĩrĩre kairĩtu gaka. Sasa Rispa, before nipatie mam, sababu mam ndiye ataongea sana, nataka uongeleshe hawa watu wote hawa ambao wanakutazama, waambie wakusupport. Na uongeze volume kidogo.
Ningewaomba sana mnishikilie juu kugonjeka si mtu huwa anajitakia kugonjeka. Na mimi Na mimi niko na hakika that nitapona. Naomba tu sana mnishikilie ili niweze kupona, niendelee na maisha yangu. At least nisikie tu kuna hope in life. Kuna watu bado wananijali. Juu huwa naumia sana nikiona mom na dad saa zingine wakiuza some stuffs, wakichukua loans ili ndo niweze kupata matibabu. Inaniuma sana kuliko hadi ugonjwa yenyewe niko nayo. Ningewaomba sana mnishikilie tu sana ili ndo niendelee na life yangu. Thank you.
Mtoto amewaomba hawa watu 600 ambao hawajalala, na ni usiku saa 6 ya usiku na hawajalala. Mtoto amewaomba msupport ndio aweze kutibiwa, aende aweze kwenda India atibiwe. Makaratasi yote ya hospitali iko hapa. Kama kuna mtu yeyote angetaka kuconfirm, makaratasi iko hapa. So kama unasikia wewe uko na chaka na unasema sijui kama huyu mtoto ni mgonjwa, sababu unasikianga watu, unaonanga watu wengine wakiongea vibaya, na waomba tu chukua hiyo namba iko hapa, ambia mama yake akutumie report, atakutumia ndio you confirm. Lakini usiku wa leo najua hapa kuna watu ambao watasimama na Risper. Najua tutapanga siku nyingine nikuje mchana ndio tuendelee na hii kazi. Lakini hata kama tumechelewa usiku wa leo, hatuwezi kaa mahali tu mahali tulikuwa. Lazima hii process ya Risper kwenda India ianze, na itaanza mapema na utaenda. Unaamini hivyo?
Ndio.
Wewe unaamini utakuwa umepona wewe?
Ndio.
Hii kitu, hii carcinoma hii inakaribia tu yenye ilikuwa na my brother Jeru. Saa hii ako sawa. Alikuwa tu na mass kama hiyo kwa tumbo. Na hakuna mtu mwenye nimeshawahi onyesha, sababu si vizuri kuonyeshana. Ni kuonyesha kitu yenye alitolewa. Ni kuonyeshe.
Ndio.
Hata yeye mwenyewe hajawahi ona, aliniambia hataki kuona, na hata hawa sitawaonyesha. Acha nikuonyeshe. Na ilikuwa ina spread. Lakini saa hii ndugu yetu ako sawa. Okay? Nataka tu kukuonyesha tu ndio nikutie nguvu. Ndio ujue pia wewe utafanya nini?
Nitapona.
Utapona, si ndio?
Ndio.
Niruhusu tu. Iko kwa hii simu. Niruhusu tu nikuonyeshe. Tulimpeleka India kupitia tu hizi. Nataka uone the mass. Si wamesema uko na mass? Yako hata si kubwa. Nataka uone ya Uncle Jeru venye ilikuwa. Si unajua Jeru Thiga? Mwimbaji. Ama humjui? Nitakuonyesha huyu. Wacha tu nimuonyeshe. Check. Ukisikia mambo ya mass, Inakuanga kitu kama hii. Unaona yake ilikuwa kubwa na ilitolewa na ako sawa sasa. Okay? Wewe ukiangalia hivi kwako ni kadogo. Kwa hivyo katatolewa na hiyo kitu yote itolewe, uendelee na masomo yako. Hiyo mimi ndio nimekuja kukwambia. Uendelee na masomo na maisha yako yenye ulikuwa unaishi kitambo. Okay? Na hutakuwa na shida tena. Na nikwenda kumwira arata akwa, ũtanathiĩ gũtua cira ugage ng'ania ti mũrwaru kana ng'ania ndarĩ mũrwaru. Nĩ wega ũkeyũria atĩrĩrĩ, we ũngĩkĩrwo kĩratũ-inĩ gĩake hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru rĩ, no ũhote gwĩtiria? Arata akwa, o kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũma namba-inĩ ĩyo ya mamu wao 0722 74 77 45, 0722 74 77 45. Mercy, ũhoro waku?
Mwega biũ.
Ndĩrenda wongerere volume hanini ũgeithie andũ aya. Thimũ ĩrĩa ĩratũmĩrwo mbeca iku nĩgetha heane namba ĩyo gũkũ guothe o kũrĩa othe ũratwĩrorera. Gũkũ twĩna andũ aingĩ mũno a media, twĩna Kikuyu Star, twĩna Kish Media, twĩna Wambui Media,
Wambui Media Hub. Shiro wa Kĩhoreri.
Shiro wa Kĩhoreri, twĩna Castro, twĩna Karuma, othe me gũkũ. Na tugire ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrũgama na Risper. Ndamũthaitha ciana cia Ngai, o kĩrĩa wĩ nakĩo, kana nĩ ciringi 1, kana nĩ ciringi 2, kana nĩ ciringi 10, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, gũtirĩ kĩndũ tũrombia, tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Namba yao ya thimũ ĩ hau ya 0722 74 77 45. Mercy Kimotho, 0722 74 77 45. Na unaona saa hii wametuma 10,000. Si unaona wamejaribu? Na tumeanza tu saa hii. I'm so confident ati kila mtu ambaye anatazama hii interview ya usiku wa leo atatuma tu, hata kama uko na 20 bob, tuma na useme kansa haitakushika na haitashika watoto wako. O kĩrĩa wĩna kĩo tũma na uge rĩrĩ ndaruta rĩrĩ igongona. Ta rĩu niĩ ndoka ngĩririkanagia Ngai, ngĩra Mwathani, Mwathani ĩĩ, ndoka ndathiĩ kũrutĩra ciana ciakwa igongona, ndinathiĩ tu kwĩyonania Mwathani, ndinathiĩ nĩgetha ng'anwo, ndirenda kũganwo. Ndoka ngĩraga Mwathani atĩrĩrĩ, Risper nĩ akũhona, no ndarutĩra ciana ciakwa igongona atĩ ciana icio citikagĩa na mũrimũ ta ũyũ, tondũ Risper nĩ akũhona na thirĩ ũrĩa wothe ciana citũ cingĩgetio, Risper nĩ etĩkĩrĩte kũũrĩha. Nĩkĩo araria na ũmĩrĩru, o kĩrĩa wĩ nakĩo, kana nĩ ciringi cigana, mũrata wakwa. Thengiũ mũno Jared. Na tutakuja huku tena, tutarudi tena hapa, tutakuja tena na tena hadi tusimame na huyu mtoto aende India na apokee matibabu. Asante sana Teresia Jerry. Unaona huyu? Huyu nitamtuma kwako huyu. Anaishi na hapa juu. Huyu daktari walikuwa wamesema huyu hataishi. It was back 2024. Si ni 2024 December. Saa hii bado wako, hata ndio huyu anatutazama hapa. Na pia yeye alikuwa na kansa na bado hata saa hii ako nayo. But anaendelea kuishi. Okay? So na unajua na kwa nini nakwambia hivyo? Ndio uone pia wewe utaenda India na utaendelea kuishi. Okay? Ah, ndiangĩona sister yaku haha.
Yeah.
Twamwĩtaga Grace.
Yes.
Eh.
Mm.
Ndaigua nĩ njũĩ andũ aya.
Thank you.
Grace, asante sana.
Yeah.
Ah, uka ugeithie andũ, ũka wĩre andũ hai. Mere hai uka tu.
Sasa.
Eta mũndũ gakĩnegena ĩ nginya andũ ao matiũkaga. Gera na wanjĩre kana aya nĩa.
Yeah. Nake mũno.
Ũyũ nĩ sister. Ũyũ nĩ sister ya Mercy, ũka ũgeithie andũ.
Hi, good people.
Ah. Ĩ, ũyũ wetagwo Grace.
Yeah.
Twaikaraga nake Huruma.
My eh.
Ĩni.
Eh. Hi. Thank you. Asanteni sana.
Eh.
Thank you for coming in to help my daughter here.
Asante.
God bless you.
Thank you, Grace.
And Miss Wonderful, God bless you so much for coming.
Amen, amen, amen.
Thank you.
Asante. Thank you muno Muna Jomo rauga onake naikia kanyamũ kanini. God bless you Muna. Na Muna ũbange mũthenya ũke gũkũ oro nawe. Nĩ arĩũka?
Nĩarĩũka, nĩauga nĩegũka.
Auga nĩ agũka. Ĩĩ ndakũria kana nĩ arĩũka nĩgetha ndũkanjĩre nĩ augaga. Njĩra ndũkĩte.
Ndokĩte.
Ah, good. Muna nĩ waigua we? Rĩu reke ngũkũmĩre ũyũ. Nĩ agũka ndamũkũma. Muna. Ũke kana tuge tũtigagũthura Laikipia. We ndakwenderia ũguo. Ĩni. Asante sana Pastor J. Ai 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 ai. Pastor J, na kuna kazi tulikuwa tume Anza yako ya matibabu na bado sijui venye tulienda. Sijui kulienda aje hivyo tu tukamalizia hapo, hatukumalizia vizuri sababu sikukuja, but I'm very sorry. Nitakuja tu. Nitakuja. Ndarumirwo nĩ andũ ngiuga era niĩ ndigane nao. Gaka nĩko karatũmire njigue atĩrĩrĩ, na nĩ caitani nĩ akũhũranĩte na ũhoro ũyũ biũ biũ. Gwakinya thaa 6 ndarigwo rĩu no gũkũ no ngũthiĩ, no ndũkamake, Ngai nĩ mwega. Ĩni muna ndaigua no karatũmire njigue atĩrĩrĩ, na nĩ caitani nĩ akũhũranĩte na ũhoro ũyũ biũ biũ. Gwakinya thaa 6 ndarigwo rĩu no gũkũ no ngũthiĩ, no ndũkamake, Ngai nĩ mwega. Ĩni muna ndaigua no uga nĩ ũgũka, ĩni rĩu ũke. 0722 74 77 45. Taka sasa tufanye challenge, hata kama ni mia mia yenye tu uko nayo wewe tuma. Mase life ĩno nĩ tũgũcokera. Niĩ ndikaga live thaa 6, reke ngwĩre ũma. Na ndikomete hwaĩ Castro. Ndĩronire kĩmũndũ gĩkĩandĩka my brother nĩ mũrwaru na ndirakĩrĩte. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũrwaru na niĩ ndiandĩkĩte.
Na platform nene.
Na ndĩna platform nene ya kuga kana nĩ mũrwaru.
Kĩramenya gũkĩra bamĩrĩ yanyu.
Amenya gũkĩra bamĩrĩ itũ. No. Hatirĩ na thĩna, Ngai nĩwe kũmũhonia. Actually nĩkuo ndatinda. My brother ndaraigua wega. No Ngai nĩ akũmũhonia. Nĩ ma thibitarĩ.
Nĩkũhona.
Ũguo mũmũhoere. Mũhoere.
Nĩkũhona.
Ngai nĩ akũmũhonia. Ũguo nĩ njũĩ nĩ tũgũcokera live ĩno mũthenya ũngĩ, na nĩ ngũka oro haha. Na ngĩũka haha ndĩrenda gũgakora nĩ tũramenya mũthenya wa gwĩka atĩa, wa gũthiĩ. Atiguo Castro? Tondũ thabarĩ ĩno yendaga rĩu kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Na he hĩndĩ harĩa mbeca cigũkinya ngwĩre rĩu thiĩ. Thiĩ India ĩyo rĩu. Thiĩ wambĩrĩrie gũthondekwo. Kũngĩritũha rĩ, kũu thiaga ta ũrĩa nyinũkaga kĩrĩa-inĩ. Ũkanyona oro o hau, tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra mwana witũ agĩikare kũu ena thĩna. Unasikia Lispa? Mimi hata kama itanibidi nikuje. Nasemanga hivyo kamera ikiwa on. Sababu sijawahi sema nitapeleka mtu India ama nitaenda kumwangalia nikakosa kwenda. Mungu hajawahi ninyima hiyo pesa. Na hakuna mwenye nimeshawahi ambia nilipie. Mungu alinihurumia tu kwa njia zake tu. Na huwa ananihurumia kwa njia zake, ananipa neema. So nasema hivi, nataka hii safari ianze. Na tukitoka hapa tutakuwa tumeomba. Tuambie Mungu sasa fungua hii njia. Huyu mtoto aende India. Aanze matibabu. Si ni sawa? Kuna haja ukae kwa nyumba, uendi shule na utibiwi. Na kuna daktari mahali anajua shinda yako na anajua venye atakutibu.